Matokeo ambayo tumeyapata dhidi ya Club Africain ni matokeo ambayo hakuna ambaye alijiandaa nayo, kwa maana ya suluhu kwenye playoff ukiwa unacheza mchezo wa kwanza nyumbani, ni matokeo ambayo yanaumiza binafsi na elewa hisia za mashabiki, kwa sababu nje ya kuwa kiongozi wa Young Africans, sisi wote ni mashabiki na wote tunahitaji timu yetu ifanye vizuri. Kwa hiyo naelewa hisia za mashabiki, tunasikiliza maoni yao, lakini kubwa ambao nawaomba sisi tuwe mashabiki wa mfano, tusiwe mashabiki wa kuongea lugha za kukwaza viongozi, kuongea lugha za kukwaza wachezaji, kwa maana sisi ndio tunategemea kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya taasisi yetu. Inapotokea nyakati ngumu kama hizi, basi Young Africans tuna utaratibu wetu wa kukutana, kuna njia za kutoa maoni yetu kwenda kwa viongozi wetu, tuzitumie hizo, kwa sababu huu ndio muda ambako watu wote ambao hawaitakii mema Young Africans huwa wanapenyeza mikono yao, wanapenyeza maneno yao kwa ajili ya kutoa maneno mabaya ambayo yanaweza kuivuruga timu kabisa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama Young Africans kuendelea kuwa wamoja, kuendelea kuiombea timu yao. Tunakwenda Tunisia tukiamini tuna nafasi ya kufanya vizuri dakika 90 za kule. It's football, lolote linawezekana. Tumefanya vibaya kwa maana uwanja nyumbani ukishindwa kupata ushindi, tunaweza kujiuliza mtu kafanya vizuri kwenye mchezo wa ugenini. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans kuendelea kuwa pamoja na kuiombea timu yao. Bado kwenye football dakika 90 za Tunisia zina thamani kubwa ya kuamua hatima yetu ya michezo ya Afrika msimu huu. Kwa hiyo kubwa ni kuendelea kuiomba waitakia heri timu yao na kuendelea kuwa pamoja.